Karibu sana mtazamaji wa Sky International TV popote pale ambapo upo, popote pale ambapo unafuatilia vizuri zaidi matangazo yetu. Wakati mwingine tena tunakutana katika Jicho Letu. Kawaida ya Jicho Letu ni kuangazia mambo yote muhimu, lakini jicho kwa kipindi hiki linaangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa nini nathubutu kusema kwa kiwango kikubwa zaidi? Kwa sababu hata wewe hapo ulipo unaona kile ambacho kimefanyika, lakini lazima niwe na wahusika ambao nao watatuambia kwamba wamefanyaje, imekuwaje, changamoto zilizokubana nazo na mafanikio ambayo kwa sasa wanajivunia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hayo yote yanahusika katika Jicho Letu. Wakati unatazama Jicho Letu, pia nikufahamishe kwamba una nafasi nzuri tu ya kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kutuandikia kupitia Sky International TV kwenye Facebook, Twitter na X. Utufuate kote huko YouTube pia utufuate kote ili uweze kushiriki na sisi vizuri, kwa sababu Sky sisi hatutaki upitwe na kitu, na uweze kupitwa na kitu kwa sababu sisi tunakumulika pale ambapo upo. Ndio maana tunasema kwamba Sky TV above the limit. Sawa, karibu. Mimi naitwa Mariango Mugeta, nikukaribishe hapa katika Jicho Letu, na leo nimepata nafasi nzuri sana. Huwa nasema nafasi nzuri kwa sababu ni ngumu kuwapata waheshimiwa, lakini leo nimeweza kuwapata na kuzungumza nao. Ninaye mgeni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buyungu, Mheshimiwa Alois John Kamamba, karibu sana katika Jicho Letu.
Nashukuru sana, asante sana.
Na vile vile ninaye Mheshimiwa Simon Songe, ni mbunge wa Busega, karibu sana katika Jicho Letu.
Ndiyo, asante sana, asante sana sana sana.
Wananchi pia wanafurahia kuwaona hapa na wanataka kufahamu mengi ambayo mnafanya katika maeneo au katika sehemu zenu za kuwajibika.
Ndiyo.
Utakiwacho kufanya ni kuongeza zaidi sauti ya TV yako, lakini kuwa karibu zaidi sana ili uhakikishe kwamba hupitwi na chochote ambacho tunakifanya hapa katika Jicho Letu. Nianze na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buyungu, Mheshimiwa Alois John Kamamba.
Asante sana.
Habari ya Buyungu kwanza?
Buyungu salama, wananchi wa Buyungu nikiwemo mimi, tunaendelea vizuri, tunaendelea kuchapa kazi, na muda huu ni muda wa kilimo, tunaendelea kwa sababu jimbo langu sana ni wakulima na ni wafugaji, kwa tunaendelea na shughuli za kila siku za uzalishaji mali, tunaendelea vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Hongera sana, tumpata taarifa kidogo, jina nataka libadilishwe, tutakuja kuyazungumza haya.
Sawa, nashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa. Kikubwa zaidi nataka kufahamu katika kipindi ambacho upo, kwanza kuna mwingine ndio kwanza anakutazama sasa hivi.
Ndio.
Labda anasema mbunge amekaa miaka mingapi katika hili jimbo? Anafanya nini? Una muda gani katika jimbo la Buyungu?
Ya katika jimbo la Buyungu sasa namalizia miaka 5. Nilichaguliwa rasmi Oktoba 2020 na sasa hivi ni 2025. Kwa hiyo sasa hivi nina miaka 5 namalizia malizia, tunaelekea mwisho wa kipindi ambacho wananchi walikuwa wameniamini na wakanipatia. Kwa hiyo muda huu tunaelekea kumalizia miaka 5 ambayo wananchi walinipa.
Nikikumbuka kile ambacho ulifanya wakati tunaingia miaka 5, uliwashawishi wananchi wa kuchagua wakae pale.
Sahihi kabisa.
Na wakati tunaingia katika ile miaka 5 na sasa tunaenda kuimaliza, unaonaje ile miaka 5 umemaliza kile ambacho uliwaahidi wananchi, au bado unaona kuna vitu ambavyo unahitaji tena wakupe nafasi nyingine uendelee?
Nashukuru kwa nafasi. Wakati naomba kura wananchi waniruhusu niwe mbunge wao, kulikuwa na mambo kadhaa ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tutayafanya. Na kwa nafasi hii vile vile mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ameniwezesha yale ambayo nilikuwa nimeahidi kwa asilimia zaidi ya 95 tumeweza kuyakamilisha. Na hii inatokana na ukweli kwamba maeneo ambayo tulikuwa tujafanya vizuri, kama ambavyo nimezungumza, jimbo langu ni wananchi wake sana ni wakulima, lakini sana ni wafugaji. Kwa hiyo tulikuwa na shida kubwa ya kutokuwa na zao la biashara. Wilaya hatukuwa na zao la biashara la kueleweka. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mazao ya chakula kwa ajili ya kupata fedha. Kwa hiyo kwa kuliona hili nikasema hapana, ngoja kama wananchi tuwe na zao la biashara ambalo sisi wilaya ya Kakonko tulichukua kwamba liwe zao la alizeti. Kwa wananchi nimewahamasisha, zao la alizeti wamelilima vizuri sana. Kwa hiyo kwa mazingira yale wilaya yetu sasa ina zao la biashara ambalo ni alizeti. Lakini wakati huo kuna mazao kadhaa, kilimo cha migomba tunalima sana kwetu migomba, na kilimo cha mhogo tunalima sana mhogo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri katika maeneo hayo. Lakini vile vile kwenye maeneo ya afya, Wilaya yetu wakati napewa ubunge hatukuwa na hospitali ya wilaya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimemwomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Nikwambie rasmi tu kwamba sasa hivi wilaya yetu ya Kakonko ina hospitali ya wilaya. Ametupatia zaidi ya bilioni 5 na milioni 800. Tumejenga na hospitali ya wilaya sasa inatoa huduma. Lakini kama haitoshi, wilaya yetu wakati huo tulikuwa na vituo vya afya vitatu tu. Kwa hiyo kwa wakati huu nimeomba fedha, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia fedha, tumejenga vituo vya afya viwili katika kijiji cha Nyakiobe kata ya Gwarama, lakini tumejenga kituo kingine kata ya Mgunzu katika kijiji cha Mgunzu. Kwa hiyo kwa wakati huu kila tarafa, wilaya yetu ina tarafa tatu, kila tarafa ina vituo vya afya viwili viwili. Tarafa ya Nyaronga ina kituo cha afya Nyakiobe, lakini na kituo cha afya katika kijiji cha Nyanzige. Lakini ukienda tarafa ya Kakonko tuna kituo cha afya katika kijiji cha Mganza, lakini ndio hapo hapo tuna hospitali ya wilaya. Lakini katika tarafa ya Kasanda tuna kituo cha afya cha Mgunzu, lakini tuna kituo cha afya Gwanumbu. Kwa hiyo kwetu Rais tunamshukuru sana, ametuwezesha sasa huduma za afya kuweza kupatikana. Lakini tumejenga zahanati 12.